Taarifa ya ajali ya Helikopta ambayo imesababisha kifo cha legend wa mchezo wa basketball nchini Marekani katika ligi ya NBA Kobe Bryant inazidi kuhuzunisha zaidi. Taarifa ambazo tumezipata sasa hivi ni kwamba binti yake mwenye umri wa miaka 13 aitwaye Gianna Maria Onore au Gigi ni miongoni mwa waliopoteza maisha pia katika ajali hiyo ya Helikopta ambayo imetokea Jumapili hii huko Marekani. Na Gigi ambaye alikuwa na baba yake, alikuwa anaenda na baba yake katika academy ya baba yake ambayo inaitwa Mamba Academy kwa ajili ya kufanya mazoezi ya basketball. Yeye vile vile Gigi alikuwa anaelekea kuwa mchezaji wa basketball ya wanawake. Kwa hiyo ajali hiyo imemchukua Kobe Bryant pamoja na mwanae Gigi. Hii ni taarifa ambayo kiukweli inazidi kuwa na huzuni zaidi kutokana na ukubwa na historia aliyokuwa nayo Kobe Bryant katika mchezo wa basketball. Majonzi ni makubwa sana nchini Marekani kwa sasa kutokana na ajali hii, na inazidi kuhuzunisha zaidi baada ya watu kutambua kwamba si yeye peke yake aliyepoteza maisha. Kuna wengine pia watatu ambao bado hawajafahamika ni kina nani ambao walikuwepo katika ajali hiyo, kwa sababu ajali hiyo imesababisha vifo vya watu watano waliokuwepo katika Helikopta. Na mara nyingi sana Kobe Bryant amekuwa akitumia Helikopta katika safari zake kwa miaka mingi, wakati huu akichezea Lakers. Kwa hiyo sio mara ya kwanza kusafiri katika Helikopta. Kwa hiyo ameacha watoto wengine watatu ambao ni pamoja na Natalia, Bianca pamoja na Capri ambaye amezaliwa tu mwaka uliopita June 2019, bado kadogo sana. Na sasa ndio hivyo, Gianna binti yake huyo amefariki dunia. Na sasa hivi katika uwanja wa Staples Center huko Los Angeles watu wamekwisha kusanyika kwa ajili ya kutoa salamu zao, kumbukumbu zao kwa legendary huyu wa mchezo wa basketball kwa sababu ya historia ambayo ameiweka. Kiukweli Kobe Bryant katika mchezo wa basketball anajulikana, anatambulika kama miongoni mwa wachezaji bora zaidi wa NBA kuwahi kutokea. Katika kipindi cha miaka 20 amecheza na Lakers na kuweza kuwa na historia kubwa mno kwa namna ambavyo alikuwa akichezea Lakers. Miongoni mwa rekodi ambazo Kobe Bryant zinakumbukwa katika karia yake ya basketball ni kwamba akiwa na miaka 34 alikuwa ni mchezaji mwenye umri mdogo zaidi wa NBA katika historia ya mchezo huo kuweza kufikisha ama kuvuka point 30 ambazo alifunga katika michezo yake yote aliyoicheza. Alistaafu kucheza basketball mwaka 2016 na alikuwa na umri wa miaka 41. Story hii inaendelea, tutaendelea kuwajuza mengi zaidi ambayo tutakuwa tunayapata.